Leo tunashuhudia katika wilaya yetu kupokea pikipiki 39 zenye maafisa ugani 39 bila kupungua. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Yaani maafisa ugani 39 na pikipiki 39. Jiografia ya wilaya yetu ni jiografia ngumu kidogo, kwa maana ya kwamba ili uweze kufika katika mashamba hayo inaweza kuchukua wewe masaa mawili matatu na kadhalika. Lakini leo changamoto hiyo inakwenda kuisha kwa sababu tunazo sasa vyombo vya usafiri. Na mara nyingi tumekuwa na watu wakisingizia kwamba anafikaje katika maeneo ili kuwasaidia wakulima. Na sisi kama tunavyojua katika wilaya yetu, ukiacha ufugaji, lakini pia tuna mazao makuu ambayo ni mazao ya kimkakati na ya kibiashara. Tuna shayiri, tuna ngano, tuna ndizi, tuna kahawa, lakini pia tuna mahindi kama chakula cha kila siku cha kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pikipiki hizi tulizihitaji sana toka jana. Lakini niipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ambayo ni serikali ya chama tawala, chama cha CCM, ambayo ilimwahidi mwananchi kuhakikisha kwamba kilimo kinakwenda kuwa kilimo cha kisasa na kilimo chenye tija.
Pikipiki hizi zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo katika wilaya yetu ya Monduli. Nipigie tu mstari katika maneno haya kwamba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha siasa kinapoingia madarakani kinatoa mwelekeo na maelekezo kwa serikali nini kifanyike, kwa sababu ndicho kilichoomba ridhaa kwa wananchi ili kiweze kuongoza serikali.
Sasa kwa leo tulikuwa kwenye zoezi la muhimu kabisa la kugawaji wa vifaa vya vitendea kazi. Moja ya vifaa vitendea kazi ambavyo vinalengwa kutolewa na serikali kwa maafisa ugani ili kuongeza tija kwa wakulima. Leo tumeshuhudia tumepokea pikipiki 39 kwa ajili ya maafisa ugani 39. Kila afisa ugani amegaiwa pikipiki. Pikipiki hizi lengo kubwa ni kuwasaidia maafisa ugani wa upande wa kilimo kuweza kuwafikia wakulima. Kuwafikia wakulima kufanya nini? Kuwaelimisha na ili waweze kuongeza tija na kuwapelekea wakulima kuongeza uzalishaji.
Ila tunafahamu utekelezaji wa ilani unasema nini. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali. Kwa hiyo haya yote yanayofanywa yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia watu wanasema anaupiga mwingi. Sisi watu wa Monduli tunasema anaumimina kabisa. Kwa sababu haya aliyoyafanya sio madogo. Ni serikali yake na usimamizi wake. Tunaendelea kuomba atuangalie zaidi Monduli.
Awali yote ni namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru sana rais wetu kwa kupitia wizara hii ya kilimo. Namshukuru sana ndugu Mheshimiwa Bashe, kwa kweli ametuonesha kitu kizuri. Maafisa kilimo kwa kweli tumepata chachu ya kufanya kazi vizuri, na zile changamoto ambazo tulikuwa tunaandika kwenye ripoti kila mwezi kwamba changamoto ni usafiri, tunamshukuru Mungu kwamba sasa zimetatuliwa. Kwa hiyo sasa kazi tunaenda kuichapa tukiwa na motivation katika mioyo yetu, lakini malengo ni kuwahudumia wakulima na kuwafikia katika vijiji vyote ambavyo tumepangiwa kufanya kazi.
Kwa kweli pikipiki hii itanisaidia kuwatembelea wakulima wangu nyumba kwa nyumba, kuweza kuwasaidia kwenye swala la migomba, mahindi, maharage na mazao mengine ambayo kata ya Silalei na kijiji cha Losirwa Baraka vinalima.